Naam, tukiitazama taarifa nyingine, wafanyabiashara wameshauriwa kutazama mabadiliko ya sayansi na teknolojia kama jukwaa la kubadilisha biashara zao na kuzifanya kuwa za kisasa ili kuendana na kasi ya maendeleo ilivyo kwa sasa. Taarifa ya Silvester Bulengela inasomwa studio. Moja ya majukwaa yakikutanisha wafanyabiashara mbalimbali jijini Mwanza kujadili juu ya changamoto katika mifumo ya uendeshaji wa biashara kidijitali.
Smartphone inatakiwa ikupatie chochote unachokitaka hapa duniani kuliko chochote hata kingine unachokifanya. Iwe biashara, unatakiwa uhamishe kwenye smartphone yako. Kwa hiyo usifanye kitu cha bure.
Lengo la PI ni kuhakikisha kwamba kila mtu aondokane na ule mfumo wa zamani wa kubeba fedha kutoka benki kwenda kufanya malipo na sehemu mbalimbali ambako ni hatari, watu wanaweza wakavamiwa na majambazi. Kwa hiyo PI imekuja kurahisisha kwa sababu ni fedha ambayo inakuwa iko ndani ya simu.
Kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, kuwepo kwa sarafu mtandao inaelezwa kuwa itasaidia kuondoa malipo ya fedha taslim na hivyo kuboresha biashara mbalimbali.
Hizi fedha hazina mipaka, maana yake ni inatumika kidunia nzima. Kwa hiyo unaweza ukamtumia mtu mahala popote muda wowote, lakini hakuna mtu kati anaye control kwamba anaweza kukuzuia.
Baadhi ya wafanyabiashara wanaeleza tija katika mfumo huu, namna unavyoweza kusaidia katika malipo mbalimbali ya biashara.
Naweza nikanunua kitu chochote kwa njia ya Pi, ninanunua nguo, nanunua vitu vya dukani, mafuta, sabuni.
Kufanya biashara na mtu mwenye PI NET kama mimi, tutahamishiana tu miamala, atanipa QR code yake na mimi nitaskani. Baada ya hapo nitamtumia muamala wa kiasi ambacho tumekubaliana katika biashara.
Tunafanya muamala wa Pi, yani kwa kubadilishana barter trade. Ananipa biashara yake na mimi nampa Pi.
Zaidi ya wafanyabiashara 300 wamehudhuria kongamano hili likiwa na lengo la kuwajengea uwezo wa masuala mbalimbali juu ya kuendesha biashara kidijitali.